Anatambulika kama dada mkubwa kwa wasichana na pia kioo cha jamii kwa vijana na hata wanawake wa pwani. Si mwingine bali ni Nadia Ahmed, waziri msaidizi katika Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia na Vijana kutoka Mombasa, pwani ya Kenya. Binti huyu mwenye umri wa miaka 30 anaongoza kampeni itwayo Kenya ni Mimi, inayolenga kuwawezesha vijana katika uongozi, ujasiriamali, uvumbuzi, uwiano wa kijamii na uhifadhi wa mazingira. Hii ni baada ya changamoto nyingi kuwakumba vijana nchini, haswa katika maeneo ya pwani, ikiwa ni pamoja na mimba za mapema, afya ya kiakili, unyanyasaji wa kijinsia pamoja na utumizi wa dawa za kulevya.
Ikiwa wewe umekeketwa, usione kuwa wewe kukeketwa ndo mwisho wa maisha yako. Ikiwa umenajisiwa, ni sawa, imfanyika, it's fine. Lakini utakaa tu nyumbani ulie, oh, nimenajisiwa, siwezi kuendelea. No, waendelea, wafanya bidii so that uzungumze, uwasaidie wasichana wengine.
Katika zile changamoto ambazo wasichana wanapitia hapa Lamu ni kwamba tunaangaliwa kama watu ambao wanafaa tu kuolewa na kukaa nyumbani, na tusiwe wale watu ambao wataweza kujiendeleza kimasomo ama biashara pia ama kufanya mambo mengine yoyote yale ambao mwanamke yoyote duniani anaweza kufanya.
Akizindua mpango uitwao Ndoto Halisi chini ya kampeni hii kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Lamu, Bi Nadia anawahimiza wasichana, wanawake na vijana wa pwani kwa ujumla kujiamini na kupigania ndoto zao maishani licha ya changamoto nyingi zinazowarudisha nyuma kimaendeleo, ikiwamo mila na desturi za jadi.
Nchi yetu ama dunia hii, watu hawaamini mwanamke aweza kufanya kitu zaidi. And that is why tunafanya hii Ndoto Halisi, kuonesha kuwa wanawake twaweza kufanya zaidi than what people think. Kwa nini kila saa mwanamke akipanda cheo huwa wasema, oh, yule iwalala na yule, ama yule iwajiuza, ama hivi?
Vijana, wasichana na wanawake wakaweza kubadilishana mawazo kuhusiana na changamoto zao katika jamii, ikiwamo swala la uhaba wa ajira, ndoto zao na malengo yao.
Lamu kupata kazi mpaka connection. Mimi Muzna Rashid nimesoma kutoka form 1 hadi form 4, nikaenda college, niko na degree ama niko na diploma, niko nyumbani. Mwenzangu ameacha class 8 ama amemaliza tu form 4, ako kazini. Wewe unaenda kuomba kazi, unaambiwa kazi hakuna na kazi zimejaa.
Ili vijana pia tuko na energy kubwa, tunaweza tumia vipi zile privilege tuko nazo tukuwezesha hawa wasichana ama wanawake kuweza kufikia zile ndoto zao.
Na mwishowe wakaweza kuhamasishwa namna gani wanavyoweza kukabiliana na changamoto hizo ili kujiendeleza.